Yes, naam, jana FIFA World Cup imeweza kuendelea na timu kadhaa zilikuwa uwanjani zikiwa zinatafuta basi pointi muhimu za kufuzu katika hatua ya 16 bora, na makundi ambayo yaliingia uwanjani jana ni group F, lakini pia grupu lingine lilikuwa ni group E, lakini group F lilikuwa linaundwa na timu kama Morocco, Croatia, Belgium pamoja na Canada. Lakini group E kulikuwa kuna timu kama Japan, Spain, Germany na Costa Rica. Lakini jana mechi za mwanzoni kabisa mapema zilichezwa. Morocco alipiga na Croatia, lakini Belgium alipiga mechi yake na Canada. Lakini kundi F lilimalizika kwa timu mbili kufuzu ambazo ni Morocco pamoja na Croatia. Basi Morocco alimaliza kundi akiwa basi ana pointi 7, lakini Croatia naye alimaliza kundi akiwa na pointi 5. Katika kundi F timu zilizofuzu ni timu mbili tu, Morocco pamoja na Croatia, lakini Belgium pamoja na Canada hao wameweza kuyaga mashindano, wakati Belgium akimaliza na pointi 4, Canada akimaliza hana pointi yoyote akiwa ndiye anaburuza mkia katika kundi F. Lakini kundi E, Japani ameweza kufuzu na Spain, Japani akiwa na jumla ya pointi 6 na Spain akiwa na pointi 4. Jerumani naye alikuwa anamsogelea Spain akiwa na pointi 4, lakini Costa Rica amemaliza kundi lake akiwa wa mwisho akiwa na jumla ya pointi 3. Kundi E timu zilizotoka ni Jerumani pamoja na Costa Rica, lakini Japan na Spain wakiwa wanasonga mbele katika hatua ya 16 bora. Leo kutakuwa na mechi kadhaa. Brazil atakuwa anacheza pia na Ghana atakuwa uwanjani, lakini usisahau update zote za masuala ya kombe la dunia FIFA World Cup ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata update mbalimbali zinazohusu kombe la dunia.